KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Karibu KASACO Media. Vita inaendelea kuwa kubwa kati ya Marekani akishirikiana na Israel dhidi ya Iran, na nchi nyingi zinazidi kuomba suluhu na maongezi kati ya nchi hizi ili kusitisha vita. Ila Marekani yatoa tamko tata dhidi ya Iran, ijapokuwa nchi nyingi zimegoma kabisa kumuunga mkono. Ukitaka kujua mengi zaidi, basi fuatilia video hii hadi mwisho, bila kusahau kusubscribe chaneli hii ili kupata habari zaidi. Jumatano tarehe 4 Machi 2026, kwenye mkutano wa waandishi wa habari, Katibu Mkuu wa Ulinzi Hegseth alisema kuwa tutachukua muda wote tunaohitaji kuhakikisha tunafanikiwa. Kauli wazi kuwa bado vita ya Marekani dhidi ya Iran itachukua muda usiojulikana endapo tu Marekani atakuwa bado hajafanikisha dhumuni lake kwenye vita hivi. Na upande mwingine, Seneti ya Marekani ilipinga azimio linalotaka kumzuia Rais Trump kuendeleza mashambulizi ya kijeshi dhidi ya Iran bila idhini ya bunge. Katika kura la azimio hilo, kura 53 ndiyo iliyokubaliana na rais kuendeleza shambulio, huku kura 47 ikitaka asiendeleze shambulio bila idhini ya bunge. Hivyo ni wazi vita hivi vitaendelea mpaka pale rais akiwa kama amri jeshi mkuu atachukua uamuzi wa kusitisha. Hata hivyo, nchi ya Uhispania imekataa kuruhusu Marekani kutumia vituo vyake vya kijeshi kwa mashambulizi dhidi ya Iran, jambo ambalo limesababisha Rais Donald Trump kukata biashara zote na nchi hiyo, huku Hispania inaendelea kudai kuwa mashambulizi haya hayana idhini ya Umoja wa Mataifa na inakiuka sheria za kimataifa. Nchi ya China, Russia, Uingereza, Ujerumani na nchi zingine zote kwa pamoja zimekataa kuunga mkono vita hivi na kuomba visitishwe kwa haraka ili kuepuka madhara mengi. Bado kiza kinaendelea kuwa kubwa zaidi huku moto ukizidi kuwaka. Jiunge na KASACO Media kwa habari zaidi.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.